صلى الإله العظيم على المصطفى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'du. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena katika kipindi chako cha tafsiri ya Qur'an, na leo biidhnillahi ta'ala tukisoma Suratul Qiyama, Suratu Al-Qiyama. Biidhnillahi ta'ala hii sura kwa akwali za wanawachuoni rahmatullahi alaihim, tutaanza kuiangalia itari yake ama vile ilivyokuwa imekuja na imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni katika sura ambayo imebeba ujumbe mzito sana katika maisha ya mwanadamu kuanzia kuumbwa kwake mpaka kuweza kufikia katika maisha ya watu wema katika janna au kuingia katika maisha ya watu waovu finnar. Suratul Qiyama ni sura al-khamisa was-sab'una fi tartib al-mashaf. Suratul Qiyama ni katika sura ya 50, ni sura ya 75 mpangilio wa mashafi al-Quran al-Karim inakuja katika idadi yake 75. Walhadiya wathalathuna fi tartibi nuzuli, ama kwa kushuka ni sura ya 31. Kama tulivyozungumzia katika kipindi kilichopita, wakati mwingine sura vile ilivyoshuka na vile ilivyowekwa imewekwa tofauti. Utakuta imeshuka ni ya mapema, imewekwa ya mwisho. Kwa kushuka hii ni sura ya 31. Kwa mpangilio ulivyowekwa kwenye Qur'ani ni sura ya 75. Wale ambao wamefanya tafiti ambao wanaishi na Qur'ani wanasema sura hii imeshuka baada ya sura Al-Qari'ah. Imeshuka baada ya sura Al-Qari'ah. Na kama ni hivyo pia unaona kuna uwiano mkubwa. Hii yazungumzia Qiyama Al-Qari'ah tuma Al-Qari'ah, na hii inazungumzia la uqsimu biyaumil qiyama. Au katika kauli ya pili katika kuizungumzwa imeambiwa imeshuka baada ya Suratul Humaza. Idadi ya aya zake katika Al-Mashaf Al-Kufi wal-Himsi 40 aya. Katika mashaf ya Kufi, na tukisema Kufi tunakusudia Kufa ambao ni Iraqi, ndio walofanya juhudi kubwa sana ya kuweza kuiangalia Qur'ani, waliishi na Qur'ani. Kulikuwa na madrasa mbili, madrasa ya Basra na madrasa ya Kufa. Madrasa hizi ilikuwa ni madrasa kubwa, zina mashekhe zake, zina wanafunzi wake, na ilikuwa zikishindana katika fani mbalimbali. Kwa hiyo madrasa ya Kufi inatazama sura hii kwamba ina aya 40 wa 39 aya fi baqiyat almasaif, na misahafu mingine unakuta kwamba sura hii ina aya 39. Na usije ukasema kwamba kuna aya imesahaulika, la, inawezekana wakati mwingine mtu anafanya sehemu ya aya mbili ni aya moja, au la laka fa aula thumma au la laka fa aula, ukafanya ni aya mbili, moja kafanya ni aya moja, ndio kuta kwamba aya zikapungua kwa kuhesabu, lakini sura ni ile ile. Na amesoma katofautiana, huyu kasimama kwenye aya moja kafanya aya mbili, na huyu mwingine aya mbili akafanya ni aya moja. Na mimi nimetolea mfano, na mimi nadhania wal ilmu inda Allah, hawa waliosema ni 40, inawezekana kwamba kuna sehemu waliungana walifanya ni aya mbili, na wale waliosema kwamba ni 39 inawezekana waliunganisha kwenye aya mbili, aya moja ikapungua. Wa tusamma hadhihi sura Suratul Qiyama lidhikri hadha al-lafdhu fi awwaliha, inasemwa hii sura ni Suratul Qiyama kwa kutajwa ili neno mwanzo kabisa. Wasamaa ba'dhu suratu la uqsim, na baadhi yao wakaita la uqsim. Lakini kama utasoma Qur'ani, kuna baadhi ya wanawazuoni pia wameita la uqsimu bihadha albalad, wameipa la uqsim. Na hapa kutakuwa na kuchanganyika sasa baina ya sura mbili, La uqsimu, wakusudia la uqsimu biyaumi alqiyama au la uqsimu bihadha albalad. Na moja katika baadhi ya wanazuoni, nadhani Imamu al-Bukhari rahmatullah ameipa jina la uqsim, akusudia la uqsimu bihadha albalad. Na sijajua mwanzo huku wa hii na amesema la uqsimu au amesema la uqsimu bihadha biyaum alqiyama, sababu Imamu al-Bukhari mara nyingi sana aya mwanzo ndio anafanya ni jina mara nyingi sana, sema mara zote, mara nyingi sana aya ya mwanzo anaifanya ndio jina la sura. Wa hiya suratu makkia khalisa, sura hii ni ya Makka, yani safi kabisa. Nazarat fi awail al-ahd al-makki, imeshuka mwanzo mwanzo wa kipindi cha Makka. Al-mihwar al-asasi lisura, tusema ule muhimili mkubwa wa sura huwa alhadithu an yawm alqiyama wa ma fi min ba'thin wa hisabin wa jazai ala al-a'mali wal aqwal, kwamba sura hii imekuja kuzungumzia kiyama na yale yanayopatikana, kufufuliwa, hisabu, malipo ya matendo na maneno, wama yalqahu an-nas la siyama al-kafir min ahwali washadaid, na yale ambayo atayapata mtu na hasa kafiri kutokana na vitisho vikali. Wa min alamati hadhihi alahwal, na alama za haya matukio, khashfu alqamar wa tahayyur albasar wa jam'u ash-shamsi wal-qamar, vile jua kupatwa na jicho kuweza kuwa limekuwa limepata mfadhaiko na kukusanywa jua na mwezi. Yote haya tunasema ndio muhimili mkubwa kuzungumzia kiyama. Hii sura imeitwa Suratul Qiyama kwa sababu muhimili wake mkubwa ni kutaja matukio kama hayo. Wal imanu bil yawmil akhir rukun min arkani al iman, kuamini siku ya mwisho ni moja katika zile nguzo za imani sita. Wal hadithu anhu min alamati al-Quran al-Makki, na Qur'ani kuja kutaja nguzo hii ni dalili kwamba hii aya hii sura ni ya Makka. Na vile vile kuja kuzungumzia ila jiwari alhadith an wahyi wa risala, kuja kuzungumzia wahyi na utume, fi qawli ta'ala la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usiutikise ulimi wako ili upate kuwa na pupa kuikusanya. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Wa vile vile sura inamalizikia kwa kuonesha ukubwa wa Allah pale Allah aliposema alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, hivi Allah hakuwa ni mwenye uwezo wa kuwafufua waliokufa. Hadhi al-anasir thalatha, tutasema hivi vitu vitatu ndio vinabeba muhimili mkubwa wa sura, ambao muhimili wa mwanzo ni kuzungumzia kiyama na mapatikana, lakini muhimili wa pili ni kuzungumzia tutasema nguzo ya imani, moja yake ikatajwa wahai, ikatajwa risala kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini mwisho kuja kumalizia kuhusu mwanadamu aonyeshwa ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Mwanzo sura imeanza kuzungumzia nafsi ya mwanadamu, nafsu lawama, anna al-ba'tha haqqun la raiba fiha, la raiba fihi, kwamba kufufuliwa ni kweli, hakuna shaka yoyote. Na ndani yake zikatajwa aya karibu 4 zinazozungumzia kuonesha umuhimu wa wahi na mambo mbalimbali ambayo yameweza kutajwa katika hayo. Qala Umar bin Khattab, man sa'ala an al-qiyama, atakayeuliza kuhusu kiyama, kama ataka akijue kiyama, au arada an yarif haqiqata wuqu'iha, au ambaye anataka kujua ule uhakika wa kiyama kitakuwa, faliyaqra hadhi sura, asome hii sura. Hayo ni maneno ya Umar bin Khattab akiyanukuu mmoja katika baadhi ya wafasiri anaye ni Ibn Atiya. Ibn Atiya amenukuu maneno haya ya sahabi mtukufu Umar bin Khattab, man sala anil qiyama, atakayeuliza kuhusu kiyama, au arada an ya'rifa haqiqata wuqu'iha, au akataka kujua kiyama ni lini, faliyaqra hadhi sura, asome hii sura. Waqala al-Mughira bin Shu'ba, yaqulu an-nasu al-qiyama al-qiyama, watu wanasema kiyama kiyama, wa inna qiyamatu al-mar'u mautuhu, na hakika kiyama cha mtu ni mwenyewe kufa. Wa hadhara Ibn Jubair janaza rajulin, aliyehudhuria Ibn Jubair kia janaiza, yani mtu alikuwa ameshakuwa amekufa. Faqala amma hadha faqad qamat qiyamatuhu, ama huyu kiama chake kishamsimamia. Wakad dhukira lafdhu al-insan, ndani ya hii sura ambayo tukaisoma biidhnillahi taala, mwanadamu katajwa kwa jina al-insan mara tano, khamsu marat, katajwa mara tano. Wa hakadha fa inna sura taarradat ila haqaiq khams, hivyo hivyo na sura kuna mambo matano imekuja kuyazungumzia, lakini ikamtaja mara mwanadamu mara tano, lakini kuna kadhaya nzito tano zimetajwa, na inaonekana muadala wa hisabu. Kuna wale ambao wanaangalia Qur'ani kwa kupitia mahesabu kisha wanazalisha kitu maalum. Jambo la mwanzo katika mambo matano makubwa ambayo imezungumzia hii sura, haqiqatu nash'atul ula, kule Mwenyezi Mungu alivyomwanzisha mwanadamu mwanzo, haithu la yad'i ahadu man yukadhib bil yawmil akhir, asitokee yoyote katika wale ambao wanakadhibisha siku ya mwisho, annahu khalaqa al-insana au sharaka fi sun'ihi, kwamba yeye ndo kamuumba mwanadamu au alitoa ushirika katika kuumbwa kwake. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, hivi hakuwa ni tone la manii kisha ambayo yanayochupa yanayotoka kwa kasi. Kwa jambo la mwanzo ni kukumbushwa ile mwanadamu mwanzo alivyoumbwa. Sehemu ya pili, ahwalu alqiyama, kutajwa matukio mazito, vitisho, wa mashahid kharabil alam inda qiyamia, na kushuhudia ulimwengu unavyovurugika, unavyoharibika kiama kinapokuwa kimefika. Wama ya'tari linsanu min altirabi walhaira fi muwajahati hadath alqiyama, na mwanadamu anapopatwa na kufadhaika na kubabaika kuweza kupambana na siku hii. Tatu, ajabu talaqi alwahi, adabu ya kupokea wahi, wa taanni fil istimaa ilayhi, na kule kuwa na utulivu wakati unasikiliza, watibai tilawatihi fi sifati qiraati alquran biiqamati hurufihi wa harakatihi, na vile vile kuwa na utulivu wakati unasoma Qur'ani, kusimamisha herufi zake na harakati zake, wa sifatul adai almutawatir, na vile kuipokea na kuifikisha kama vile ambavyo umepokea wewe. Wa huwa ma'urifa fima ba'd bilghunna, ambayo ikatambulika katika baadaye wanaochuoni kuja kuandika vitabu kwamba kuna ghunna na kuna mad alqasri wal ikhfa wal idgham wa ma ila dhalik. Jambo la nne, hii sura ikazungumzia taarudh alhaqiqatu almaut, kuzungumzia kifo, allati la tukhti alinsan, kwamba kifo ambacho hakimkosi mwanadamu yote. Wa nihaya almahtum li jamii albashar, na mwisho wa viumbe wote. Lakini jambo la mwisho akazungumzia mashhadi an ashabi nafs an-nafs almutmainna, mashhad ashab an-nafs almutmainna, kuzungumzia tutasema sura ya nafsi almutmainna, nafsi ambazo zenye kutulizana, walawama walamara, na nafsi zile ambazo zenye kujilaumu na nafsi zenye kuamrisha maovu. Yauma liqai llahi taala, siku zikikutana na Allah. Wa huwa yatamathalu fi hali suada wal ashqiya, na hii sura yote tunaizungumzia inaweza kujiegemeza katika kuzungumzia hali za wazuri na za wabaya. Yauma tabyadhu wujuhun wa taswadu wujuh, siku ambayo nyuso zitakuwa zinameremeta vizuri na nyingine zitakuwa zipo vibaya. Haya mambo matano ndiyo mambo makubwa ambayo yameweza kubebwa na hii sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alqasamu ala ba'thi an-nasi ba'da mautihim la uqsimu biyaumil qiyama. Hichi kiapo kimekuja kuweza kuzungumzia kiyama. La uqsimu biyaumil qiyama, na hapa na siku ya kiyama. Wala uqsimu bin nafsi lawama, na naapa na nafsi yenye kujilaumu. Nafsi ya mu'min mara nyingi nakuwa na kujilaumu, na hii ni moja katika kuonesha nafsi bado ina uhai. Ayahsabu linsanu, hivi anadhani mwanadamu, allan najma idhama, kwamba hatutoweza kukusanya mifupa yake akarejeshwa vile alivyokuwa. Kwa leo ukiangalia hichi kiapo hichi kinakwenda kumfikisha mwanadamu kwamba ufufuo, kufufuliwa kupo. Na hii ndiyo hali ya suwar almakia, sura za Maka vile zilivyo zikija nazungumzia masala hayo. Anufusu Anwau thalatha, nafsi zipo aina tatu. An-nafsu an-nawu al-awwal an-nafsu al-lawwama, nafsi yenye kujilaumu. Wa hiya allati talumu sahibaha ala ma hasal minha, ni ile yenye kumlaumu mtu kwa yale ambayo ameyafanya, min tafritin au taksiru fi haqi min alhuquq, kupunguza au kuacha katika haki katika zile haki, au ala ghaflatin wasawi an baadhi alwajibati walmustahabbat, au nafsi hiyo ikawa kwamba inajilaumu kule kwa ghafla, kujisahau au kughafilika, wasau an baadhi alwajibat, na baadhi ya mambo ya lazima, walmustahabbat. Fahiya in fa'alat khairan taqulu halla zitta, ikifanya khairi inamwambia kwa nini usingezidisha. Wa in fa'alat sharra taqulu ya laitani lam af'al. Hii ni nafsu lawama. Akifanya shari laiti nisingefanya. Falmu'min yalumu nafsahu ala kulli hal, mu'min kila wakati anailaumu nafsi yake. Wa yuhasibu ala taksir, wa hiya allati talumu sahiba ala adami thubuti ala hali min alahwal, na ndio inamlaumu kwa nini habaki katika hali moja. Qala al-Hasan inna al-mu'mina la tarahu illa yalumu nafsa, anasema Hasan, mu'min huwezi kumkuta isipokuwa analaumu nafsi yake. Ma aradtu bikalimati hadhi, neno langu hili nimekusudia nini? Ma aradtu biuklati hadhi, chakula changu hichi nimekula na kusudia nini? Ma aradtu bihadithi nafsi, haya mazungumzo yangu kwenye nafsi yanayozungumza nakusudia nini? Wala arahu illa yuatibaha, huwezi kumuona mu'min isipokuwa nafsi yake anailaumu. Wa innal fajira yamdhi qudaman wala yuatibu nafsa, mtu muovu anaendelea tu bila kulaumu nafsi yake. Wa fi yawm alqiyama tadharu ahwali nafsu lawama min ashaqa au saada li nafsi lawama. Vile vile tashrifan la faqarana Allah ta'ala bi yawm alqiyama fi alqasam, la uqsimu bi yawm alqiyama. Kisha Allah kaapa wala uqsim bi nafsi lawama, anasema hichi kiapo Allah kufunga siku ya kiyama na kuifunga kwenye kiapo na nafsi lawama, sema tashrifan laha, hii ni kuitukuza. Wala uqsim bi nafsi lawama, sema tashrifan laha qarana Allah ta'ala bi yawm alqiyama fi alqasam, kwamba Allah akaifunga pamoja kwenye kiapo na siku ya kiyama. Annahu thani, katika aina ya pili ya nafsi, nafsu al-ammara, wa hiya allati ta'muru sahiba bi fi'li al-ma'asi, ni ile ambayo inamuamuru mtu kufanya maasi wa dhunub, fataqau fiha duna aliktirathi minha, alafu anaingia mtu kwenye machafu bila ya kuweza kujishauri, wala nadam alaiha lianna alhawa wa shaitani qad istawla alaiha, hawa ya nafsi yake na shaitani ametawala. Qala taala inna an-nafsa la ammaratu bisua, hakika nafsi inaamrisha maovu, illa ma rahim, illa ile ambayo rahima rabbi, inna rabbi, hakika mola wangu yeye ni mwingi wa kusamehe. An-nawu thalith an-nafsu al-mutma'inna allati la taqau fi shay' min al-ma'asi wadh-dhunub, nafsi ambayo imetulizana haingii kwenye maasi wala dhunub. Ka anfusil anbiya wasalihin, nafsi za mitume na waja wema. Wa hiya allati yuqalu laha inda al-ihtidar, na nafsi ambayo inaambiwa wakati kwamba ndo mtu anakufa, irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Idhan la uqsimu biyaumi alqiyama wala uqsimu binnafsi lawama, na naapa na nafsi yenye kujilaumu. Hapa dalilu jawabi alqasam yawm alqiyama nafsi lawama, qawlu ta'ala ayahsabu linsan, hivi anadhani, ndio jawabu la kiapo. Hivi anadhani mwanadamu allan najma idhama, kama hatuwezi kukusanya mifupa yake, ay la naqdir ala jam'i idhama ba'da tafarruqiha, wa hatuwezi kukusanya mifupa yake baada ya kwamba imeoza. Warufatia warufatan mukhtalitan fi turab, imechanganyikana mchanga. Wama alima hadha almukadhib anna alqadir ala albad qadir ala aliyada, huyu mwenye kukataa hajui kwamba aliyemuanzisha mwanadamu hashindwi kuja kumrejesha. Imetajwa sababu ya kushuka hizi aya kwamba Adi ibn Abi Rabia wal Akhnas bin Sharik, wa kana an-nabii yaqulu anhuma allahumma kfini jara su, ilikuwa mtume akisema mara nyingi sana, e Mola wangu ni kinge na jirani waovu. Wadhalika anna Adiya ata an-nabiyya faqala hadithni mata taqumu al-qiyama, Adi alimwambia Mtume Mwenyezi Mungu, niambie kiyama ni lini? Wa kaifa amruha wa haluha, anaambia amri yake ikoje, hali yake ikoje. Fa akhbarahu an-nabiyyu anha faqala Adi law ayantu dhalika al-yawm lam usaddiqak, hata kama siku hiyo ningeona kwa macho yangu nisingekuamini. Walam umin biha ayajma'u Allahu al-idhama, hivi Mwenyezi Mungu ataweza kukusanya mifupa ya mtu ambaye ameoza? Fa anzala Allahu hadhihi al-aya, Allah akashusha hizi aya, la uqsimu biyawmi al-qiyama wala uqsimu bin-nafsi al-lawwama ayahsabu al-insanu, hivi mwanadamu anadhani alla najma idhama, kwamba hatuwezi kukusanya mifupa yake baada ya kwamba amekuwa ameoza. Hili jambo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi, bali Allah amesema kuwafanyia raddi, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwan alayhi, kwamba Allah ndiye alianzisha kumuumba mwanadamu na yeye ndiye atakayemrejesha. Wa huwa ahwanu alayhi, na kwa Mwenyezi Mungu kwake ni jepesi, kwani kurejesha ni kwepesi zaidi kuliko kuanza. Na hii ni mimbabi tamthil, ni katika ile njia ya kupigia mfano. Allah kuanzisha na kurejesha kote ni sawa. Kuanzia kwenye aya ya 4, Allah anaonesha qudratullahi ta'ala a'dham min i'adati al-ihya ila al-mauta, kwamba qudra ya Allah ta'ala a'dham ni kubwa zaidi min i'adati al-hayati ila al-mauta, kurejesha wale waliokuwa hai kuwapeleka kwenye kufa. Allah, kudra ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko min i'adati al-hayati ila al-mauta, kwamba Mwenyezi Mungu kudra yake ni kubwa zaidi kuliko hivyo wanavyodhania wao. Allah akasema bala qadirina ala an nusawiya banana, sisi tuna uwezo mkubwa kabisa. Kwa nini tuna uwezo mkubwa zaidi ala an nusawiya banana, kutengeneza, kurejesha alama za vidole vyake. Katika baadhi ya tafiti ambazo zimefanyika sasa hivi kwamba ni kuonesha kila mwanadamu ana alama zina tofauti na mwingine, na ndio maana saini za vidole hizi hata muwe mamilioni mangapi, ukiweka alama ya kidole hata mkiwa mapacha mtafanana kila kitu, lakini mtakuja kuona alama za vidole ni tofauti. Allah akaonesha kwamba vile alivyokuumba akikurejesha atakurejesha na alama za vidole zile ulizokuwa nazo mwanzo. Bala qadirina ala an nusawiya banana, asema inna Allah qadir ala taswiyati atrafi asabihi wa idhami, Allah ana uwezo wa kurejesha vidole vyake na mifupa yake. Wa hadha yastazim iada jamii ajzai albadan, ikiwa Allah kama itakuwa anaweza kurejesha mpaka mistari hii ya vidole, basi ni dalili kwamba Allah hashindwi kurejesha mwili mzima. Lianna al-anamila wal-banan idha wujidat qad tammat ajza'u al-badan, kwa sababu mpaka vidole vikikamilika hivi ni dalili kwamba mwili umekamilika. Fallahu ta'ala qadir ala yu'ida al-insani al-haya marratan ukhra bimalamih nafsiha, kwamba Allah atamresha mwanadamu na alama zile zile alizokuwa nazo, wa bialafi al-khutut al-mawjuda fi al-asabi, na elfu kadhaa za mistari ambayo zipo katika vidole vyake ambavyo havifanani na mwingine. Qadirina ala nusawiya banana, asema hata khufu al-ba'ir qadir ala yuida sham, kwamba hata zile miguu ya ngamia Mwenyezi Mungu hashindwi kurejesha vile alivyokuwa ameiumba. Qala Katada law shaa la ja'alahu ka khufil ba'ir, angetaka Allah angefanya kama vile miguu ya ngamia au ya ng'ombe au kahafari daba, walakin ja'alahu khalqan sawiyan hasanan jamila. Qala al-Hasan inna Allah afa mat'ama ibn Adam wa lam yaj'alhu khuffan wala hafiran fahuwa ya'kulu biyadayhi wa yattaqi biha wasalu dawab inma yattaqi al-ardha bifamihi. Vile vile katika baadhi ya aya kuanzia aya 5 na ya 6, bal yuridu al-insanu an yafjura amama, bali mtu ataka kupinga yale ambayo yapo usoni yake. Kisha yasalu ayyana yaum alqiyama, anauliza kiyama ni lini, kama tulivyosema hapa katika sababu ya kushuka hii aya alipokuja Adi akimwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu kiyama ni lini na niambie kikoje. Mwisho alipoambiwa akasema hata kama ningekiona nisingekukubali. Idhan bal yuridu al-insanu liyafjura amama, Bali huyu mwanadamu ataka akadhibishe yale ambayo yapo usoni yake na yapo wazi kabisa, kwa sababu ya uwasi wake aliokuwa nao. Yasalu ayyana yaumul qiyama, anauliza kiyama ni lini. Na hii swali la kejeli, kuona kama hichi kitu hakipo. Na hapa imekuja katika siku moja Mtume Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu kiyama, akatokea mmoja katika waulizaji, ya Rasulullah, mata saa, akidhania kama kiyama ni kesho, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu alizungumza mpaka akapata hofu. Sema mata saa ya Rasul, kiyama ni lini ye Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akamwambia, madha ajadta laha, kiyama umekiandalia nini kwani? Madha ajadta laha, umekiandalia nini? Sema hubbullah wa rasula, umekiandalia kumpenda Allah na mtume. Akasema Mtume Mwenyezi Mungu, anta ma man ahbabta, wewe utakuwa na yule ambaye unayempenda. Min ahwali yawm alqiyama, katika zile shida na matukio makubwa ya siku ya Kiyama, kuanzia aya ya 7 mpaka ya 10. Fa idha bariqa albasar, pindi litakapobabaika jicho. Mtu anapokuwa amepata jambo la fadhaa, jicho linapata hali ya mbabaiko fulani. Fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar, na mwezi ukapatwa, takapopatwa mwezi. Wa jumia ash-shamsu wal-qamar, na jua na mwezi vikakusanywa. Na kukusanywa jua na mwezi ni dalili ya kiyama. Kukusanywa jua na mwezi vikaweza kuondoshwa ule nuru yake. Yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar, atasema mwanadamu siku hiyo sehemu ya kukimbilia iko wapi? Akimbie aende wapi? Hii aya ya 7 mpaka ya 10 inazungumzia mawaqif katika mawaqif yaum al-qiyama. Fa idha bariqa al-basar, pindi litakapobabaika jicho. Wa khasafa al-qamar, na mwezi ukapatwa. Wa jumia ash-shamsu wal-qamar, kakusanywa jua na mwezi, kaondoshwa nuru. Yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar, siku hiyo atasema mwanadamu iko wapi sehemu ya kukimbilia? Aina al-mafar, nikimbilie wapi? Asema indama yashkhasu basaruhu wa yadhhabu nuru al-qamar, jicho lake litakapokuwa linaona kabisa na lilipokuwa limepata mbabaiko, wa yadhhabu nuru al-qamar, na nuru ya mwezi ukaondoka, wa yujma'u baina ash-shamsi wal-qamar, yaqulu aina al-mafar, aina al-mahrab wal-khalas min adhabillah, nikimbie wapi ili niepukane na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa aina al-firaru wal-munja min ahwali as-saa. Aya 11 mpaka aya ya 13, jawabu linakuja la firara wala manja min adhabi illa ilayhi, hakuna sehemu ya makimbilio wala sehemu ya kujihami min Allah illa ilayhi, mpaka ukimbie kwa Allah. Kalla la wazar ila rabbika yawmaidhin almustaqar yunabbau linsanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar. Yaqulu Allahu ta'ala mujib ala sual hadha alkafir, kwamba Allah anasema akimjibu huyu kafir, kalla ay laysa al-amru kama tamannah tatamannah, sio hivyo kama unavyotamani ayuha alkafir, min talabika lilfirari wan najah min adhabillah fa innahu la sabila ila dhalik, hakuna njia nyingine. La wazar ay la malja lak wala manja illa ila Allah wahda, hakuna sehemu ya makimbilio, hakuna sehemu ya kujihami illa kwa Allah. Falaisa fi imkani ahadi an yastatir, hakuna yote ambaye anaweza kujificha au yahrub min adha min hadha almawdhi, kukimbia eneo hili, bal la budda min wuqufihi baina yaday Allah azza wa jalla. Falwazar huwa almakanu walmalja, wazar sema ni sehemu ya kwenda kujikinga, alladhi yahtami fihi alinsanu mimma yakhaf, ambao mtu anajificha na vile anavyoviogopa. Walwazar fi al-asli huwa aljabalu almani almurtafi. Wazar ili neno asema ni jabali lililokuwa refu ambalo mtu anaweza kaenda akajificha. Falmaana annahu la yujadu jabalan yatahassanu bihi, maana ya aya Hakuna mlima ambao unaweza kwenda ukajificha. Wala yajid ay hajizin yahtami khalfa, na wala hawezi kupata kizuizi chochote ambacho anaweza akajificha nyuma yake. Na ndio maana Allah anasema katika sura Shura, ma lakum min malja'in yawma idhin, hakuna sehemu ya kwenda kujificha. Wa ma lakum min nakir. Haya ni katika baadhi ambayo yametajwa na hii sura. Vile vile katika kauli ya Abdullah ibn Mas'ud anasema, na Abdullah ibn Abbas, mana yunabbau al-insanu bima qaddama qabla mautihi min amali salih au sayyi, ataambiwa mwanadamu kwa yale aliyotanguliza katika matendo yake yakiwa ni maovu au mazuri. Yunabbau al-insan ila rabbika yawma idhin almustaqar, kwa Mola wako siku hiyo ndiyo mustaqar, ndiyo marejeo. Yunabbau al-insan, ataambiwa mwanadamu siku hiyo, yauma idhin bima qaddama, kwa yale ambayo ameyatanguliza, wa akhara, na yale ambayo ameyachelewesha katika matendo. Katika kauli ya Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Abbas, yunabbau al-insanu bima qaddama qabla mauti, ataambiwa yale aliyotanguliza kabla hajafa, min amali salih au sayyi, matendo mazuri au mabaya. Wama akharahu ba'da mauti, na yale aliyochelewesha baada ya mauti yake, min sayyi'atin min sunnatin hasana au sunna sayyi'a yu'malu biha, ambayo yanafanyiwa kazi baada ya kufa. Na yote inaonekana kwa mwanadamu asiondoke duniani akaacha matendo ambayo ni mabaya yakawa yanarithiwa, kwa sababu yale pia yanamuathiri kule kaburini. Qala Allahu Ta'ala, wawajadu ma amilu hadira, watayakuta waliyofanya yote yamehudhurishwa. Wala yadhlim rabbuka ahada. Yunabbau linsanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar, ataambiwa mwanadamu siku hiyo yale matendo yake aliyoyatanguliza kabla ya kufa, wa ma akhar, na yale ambayo ameyachelewesha. Aya ya 14 15, al-insanu ya'rifu haqiqata nafsihi wala yuqbalu i'tidharuhu yawm al-qiyama. Mwanadamu anajua yeye mwenyewe ni nani na pia anajua kwamba anaelekea wapi. Wala yuqbalu i'tidharuhu yawm al-qiyama, na udhuru wake hautokubaliwa siku ya Kiyama. Bali al-insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu juu ya nafsi yake yeye mwenyewe anajitambua. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru mbalimbali, lakini mwenyewe anajijua kwamba yeye ni nani. Na ndio maana imekuja katika kauli qala Qatada, idha shita raaitahu basiran biuyubi nnas ghafila an aibihi, utamkuta wakati mwingine kwamba basira biuyubi nnas, anawatazama aibu za watu anazijua nyingi, ghafilan an uyubi nafsi, lakini mwenyewe hajijui. Qala wa kana yuqalu fil injili maktub ya ibn adam atubsiru alqadhat min aini akhik, imeambiwa kwamba imeandikwa katika Injili kwamba wewe unaona uchafu kwenye jicho la ndugu yako, lakini wewe huoni kisiki ambacho kipo katika jicho lako. Haya yote ni kuonesha namna gani mwanadamu anavyokuwa anakataa kwamba yeye hatokuwa bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe anajitambua kwamba yeye yukoje na yeye ni nani. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa udhuru mbalimbali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifiyatu talaqi rasul alwahy, mtume namna ya kupokea wahi. Kwenye aya 16 17 jaa fi asbabi nuzuli, imekuja katika sababu ya kushuka hizi aya. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha nazala alayhi alquran yuharriku bi lisana, ilikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu ikishuka Qur'an ilikuwa hutikisa ulimi wake sana. Yuridu an yahfadhahu, taka kuhifadhi, makhafata an yatafallata minhu, akiogopa isije ikamtoka haraka, au min shiddati raghbatihi fi hifdhihi, au kutokana na ile shauku kubwa ya kuhifadhi. Fakana yulaqi min dhalika shidda, alikuwa akipata tabu sana. Fa anzala Allahu ta'ala la tuharrik bi lisanaka litajala, usitikise ulimi wako kwa kuwa wataka kuiharakisha. Vile vile imekuja katika kauli ya Said bin Jubair an Ibn Abbas qal kana rasul yualiju min at-tanzil shidda, ilikuwa aya zikishuka mtume anapata shida. Fakana yuharriku shafataihi, Ilikuwa utikisa midomo yake. Faqala Ibn Abbas wa ana uharriku shafatai, na mimi natikisa midomo yangu, kama kana Rasulullah sallallahu yuharriku shafatai, kama mtume alivyokuwa akitikisa. Waqala Said wa ana uharriku shafatai, na mimi natikisa vidomo kama raaitu Ibn Abbas yuharrikuhuma, kama nilivyomuona Ibn Abbas akitikisa. Faharaka shafatai fa anzala Allahu alaya, Allah akashusha hizi aya. Bali pia imekuja katika sababu ya kushuka hizi aya, wa fi lafdhi lahuma kana Rasulullah idha nazala alayhi alwahy yalqi minhu shidda wa kana idha nazala alayhi urifa fi tahriki shafatayhi, ilikuwa aya zikishuka na anatambulika mtume namna gani anavyotikisa midomo yake. Yatalaqa awwalahu wa yuharriku shafatayhi khashyata an yansa awwalahu qabla an yafrugha min akhiri, ilikuwa anatikisa midomo yake mwanzo akiogopa asije akamaliza Jibril kusoma akawa amesahau mwanzo wake. Fa anzala Allah, Allah akashusha hizi aya, la tuharrik bi lisanak, usitikise ulimi wako, litaajala bi, ili upate kufanya haraka kuweza kuhifadhi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, ni juu letu sisi kuikusanya na kukusomesha, ni juu letu sisi kuikusanya na kukusomesha. Qala Shabi kana rasul lihirsi ala adai risala, Mtume wa Mwenyezi Mungu alivyokuwa na pupa katika kupeleka risala walijtihadi fi dhati llah, rubama arada nutqa bi ba'dhi ma uhiya ilayhi qabla kamal irad alwahy, ilikuwa anataka kutamka ile aya kabla ya kukamilika. Na yote ni pupa ya Mtume wa Mwenyezi Mungu anavyopenda Qur'an al-Karim sallallahu alayhi wasallam. La tuharrik bi lisanak, usitikise ulimi wako kwa haraka. Qultu wa tafsiru yunasibu siyaq al-aya qabla, walakin ahadith al-warid fi sabab an-nuzul tuwi bi anna hadhihi al-ayat arba mu'tarida fi sura wa fi thana al-hadith yawm al-qiyama. Kiangalia hizi sura zimekuja kuzungumzia kuhusu talaqi al-wahi, ndani yake kumepita matukio ya siku ya Kiyama, alafu ndani yake unakuta kuna aya zimeshuka zinazungumzia kuhusu wahi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, ni juu yetu kuikusanya na vile vile kukusomesha. Na ndio maana Allah akimwambia mtume wake sanuqri'uka fala tansa, usihofu, tutakusomesha wala hautosahau ila masha Allah. Na haya yote yametajwa ukiangalia katika baadhi ya suwar al-Qur'an al-Karim. 18 19, kaifiyatu talaqi al-wahyi al-nas al-Qur'an al-Karim, watu namna gani wanapokea Qur'an. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, tukisoma na ifuatishia. Qur'ani inapokewa hivyo kwa kumuiga mwalimu, asome, sio unyamaze usikize, la, asome kisha na wewe muige. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, sema kaifiyat talaqi an-nas al-Qur'an al-Karim, vipi watu wanapokezana Qur'an. Thumma inna alaina bayana, kisha baada ya hapo sisi ni juu yetu kukuwekea wazi, kujua maana ya aya hii ina maana gani, hii imekuja ina tafsiri gani. Haya yote ni katika baadhi ya kuonesha umuhimu na adabu ya kupokea Qur'an al-Karim. Na imekuja katika Sura Taha kwenye aya ya 114, wala ta'jal bilquran min qabli an yuqda ilayka wahyi, usifanye haraka na kusoma Qur'ani kabla wahyi haujamalizika. Waqul rabbi zidni ilma, lakini usiache kumwambia Mwenyezi Mungu, Mola nizidishie elimu. Wa hakadha wa'ada Allahu rasula bi thalatha ashya, Allah akamwahidi mtume wake vitu vitatu. Jamaa alqur'ana fi sadri, kumkusanyia Qur'ani kwenye kifua chake. Mbili, tilawatu lahu kama unzil, yeye kuisoma kama vile ambavyo imeshuka. Tatu, tafsiru wa idahu lahu wa fahmi maani, kuwekewa wazi na kufahamu maana yake. Aya 20 21, hubu dunya wal inghimasu fi shawati huwa sababu inkari alba'th, kupenda dunia na kuzama kwenye shahawa ni sababu ya kukataa ufufuo. Kalla bal tuhibbuna alajila, bimaana sio hivyo kabisa nyinyi, bali mnapenda dunia, watadharuna alakhira, na mnaacha akhira. Hii ndio inaonekana ni sababu ya mtu kukataa kufufuliwa.
Wa baada hadhihi alayat al-arba, baada aya nne ambazo zimezungumzia kuhusu adabu za kuhifadhi Qur'an na nini, zikaja aya nyingine zinazungumzia masala ya sababu ya mtu kukataa kwamba hakuna hisabu wala hakuna kiyama. Annakum tuhibbuna ad-dunya zinataha wa ta'maluna laha, nyinyi mnaipenda dunia sana na mnafanya mambo mbalimbali kwa ajili ya dunia. Bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Na tutaweza kusoma maeneo mbalimbali ambayo inawezekana inaonekana kwamba ni sababu ya mja kuweza kukataa kiama pamoja na marafiki waovu na mengineyo. Baada ya hapo aya 22, 23 Allah akitaja hali za waja wema, al-wujuhu nadhira tas'adu bi ru'yati rabbi yawm al-qiyama, nyuso ambazo zina kuonekana zina bishara, nyuso ambazo zinaonekana zina furaha, nyuso ambazo zimependeza zitakuwa na furaha ya kumuona Mola wake. Wujuhu yawma idhin nadhira, nyuso siku hiyo itakuwa ni zenye kuwa na ishraq, yani zitakuwa zenye kupendeza. Ila rabbiha nadhira, Mola wake itakuwa zinamtazama. Ru'yatullahi jalla jalalu ni moja katika bishara kwa waja wema kwamba watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii aya wamefanya dalili wanachuoni kwamba wujuhu yawma idhin nadhira, kwamba nyuso siku itakuwa ni zenye kupendeza, ila rabbiha nadhira, na zitakuwa kwa Mola wake ni zenye kumuona. Wakatoa ni dalili kwamba hadhi ruya hiya ru'yatullah, arruya a'dhamu naimi li ahli aljanna. Ru'yatullah ni katika neema kubwa, kumuona Mwenyezi Mungu ni katika neema kubwa. Qala ta'ala lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wa fusilat ziyada bi annaha an-nadharu ila wajhi llahi alkarim, ikafananishwa ikafasiriwa ziada ni kumuona Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Wa bihadha sahhat alahadith wa rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili kuna hadithi nyingi ambazo zinaonesha kwamba waja wema watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile katika baadhi ya hadithi mbalimbali ambazo zimetajwa, innakum qad haddathtukum an inni qad haddathtukum an ad-dajjal, mimi nimekuambieni kuhusu Dajjal, annahu a'war wa inna rabbakum laysa bi'awar, kwamba Dajjal ana jicho moja na Mola wenu hana jicho moja. Wa innakum lan tarau rabbakum hatta tamutu, na nyinyi hamtomuona Mola wenu mpaka mfe, hamtomuona Mola wenu mpaka mfe. Na yote ni ya wazi kabisa. Vile vile kuja hadithi ya Suhaib ibn Sinan anna an-nabiy qal idha dakhala ahlu al-jannati al-jannata yaqulu Allahu ta'ala turiduna shay'an uzidukum, mnataka kitu niwazidishie? Fayaquluna lam tubayyid wujuhana, Mola wetu hujafanya nyuso zetu kazi zinapendeza. Lam tudkhilna aljannata wa tunjina minan nar. Qala fayakshifu alhijab, Allah ataondosha pazia. Fama yutawna shay'an habba ilayhi min nadhri ila rabbihim, hakuna kitu watakachokipenda zaidi kuliko kule kupewa kumuona Allah jalla jalalu. Qala wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Imekuja katika kauli qala Shafi'i ma hajaba al-kuffar, katika baadhi ya dalili ambazo amezitoa qala Ibn Abbas radhiallahu anhuma, tanzuru ila rabbiha ayanan bila hijab, watu watamuona Mwenyezi Mungu wazi bila ya pazia. Wajma ahlus sunna ala anna ru'yat Allahi ghairu mustahila aqlan, kwamba kuonekana Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linawezekana na wala halina wasiwasi. Wajma'u ala annaha taqa'u fil akhirah, wamekubaliana kwamba itakuwa ni siku ya Kiyama akhira. Wa anna almu'minina yarawna rabbahum duna alkafirin, watakomuona Mwenyezi Mungu ni waumini sio makafiri. Liqauli ta'ala kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun, kwamba hao waumini siku hiyo wale ambao ni kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun, wale ambao sio waumini watazuiwa. Qala Shafi ma hajaba al-kuffar illa waqad ulima anna al-abrara yarawnahu azza wa jalla, hawakuzuiliwa makafiri kumuona Mola wao isipokuwa ni dalili kwamba waja wema watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad thabata ru'yat Allah ta'ala fil akhir lilmu'minin min 20 min ashabi rasulillah, yani Karibu masahaba 20 wanathibitisha ile, wala yushratu fi hadhi arruya muqabala almar'i wala ittisal alashia wala ihatati bilmar'i. Kuna mambo mengi ambayo yameweza kutajwa ambayo sio sehemu yake kuweza kuyataja kwa uwazi zaidi. Wujuhu alabisa tatayaqanu alhalaq yawm alqiyama, zile nyuso ambazo zitakuwa zimekuwa zimefinyaa, zina yaqini kwamba zitaangamia. Wa wujuhu yawma idhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqra, na zile nyuso ambazo zitakuwa zina shiddatul ubus, shadidatul ubus, zimekunjana kunjana. Wa hiya wujuhu al-ashqiya ahlul jahim, nao ni nyuso za watu waovu. Hadhihi alwujuhu alabisa tatawaqau an tanzila biha musiba adhima tufsimu faqara adh-dhahr. Hizi nyuso ambazo zimefinyaa, zimekunjana, zinajua kwamba zitateremkiwa na jambo kubwa. Watatayaqanu anna halika, na zitakuwa na yaqini kwamba zitakuwa ni zenye kuangamia. Falidhalika taghayyarat wujuhum abasat tadhunnu an yuf'ala biha faqra, zina yaqini kwamba nyuso hizo zitakuwa ni zenye kupata jambo la kuvunja mgongo, uti wa mgongo. Tadhunnu an yuf'ala biha faqra, wanajua watapata jambo zito ambalo litavunja hata uti wa mgongo wao. Na mara nyingi sana zinatajwa nyuso ni dalili ya mwanadamu kuweza kuangamia hata mwili mzima. Qala ta'ala, wujuhun yawma idhin musfira dhahiqatun mustabshira, kisha wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. 26 mpaka 28, la ahada yamliku radda arruhi lilmuhtadhir illa Allah, hakuna yoyote anayeweza kurudisha roho baada ya kwamba mtu anakufa isipokuwa Allah. Kalla, sio hivyo. Idha balaghat taraqi, pindi roho itakapofikia katika mishipa ya shingo. Waqila, itaulizwa man raqi, nani dokta bingwa? Na hapa wanasema Qur'ani imetumia raqi, manake nani mwenye kutoa dua za ruqya, nani mwenye kutabana, na ikana kwamba ishara ponyo la dua ni kubwa zaidi kuliko maponyo maeneo mengine. Hatusemi kwamba watu wasikutane na madaktari, lakini waqila man raqi, kuulizwa hivi ima kama wanavyosema ni kutokana na mazingira yao, lakini Qur'ani imeshuka kwa mazingira yote. Qila man raqi, nani dokta bingwa, kusudiwa ambaye atakuwa anaweza akarejesha roho. Wadhanna annahu alfiraq, na akayakinisha kwamba yeye mtu anakufa, anajua kwamba mimi sasa hivi nakufa. Insan roho yake ikifikia katika mishipa ya shingo, an yamini wa an shimali fi thughuri nahra fi al'idhami almuhita bi'ala as-sadr. Qala ta'ala falawla idha balaghat alhulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Kisha baada hapo mnaulizwa falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha, kama kwa nyinyi hamna uwezo mngerejesha, in kuntum sadiqin. Arruqya adatan qadima, sema ruqya ni katika ada za zamani sana ambazo watu wamerithiana, baadhi ya talabu shifa min Allah ta'ala, wa asluha warid fi sharai samawiya, asli yake yatoka mbinguni. Min dhalika hadithu alladhi ataw ala qaumin ahyai al-arab wa qad ludigha sayyidum, masahabi walipita, kuna bwana mmoja amegongwa na nyoka, wakamsomea sura Fatiha akapona. Na hii ni kuonyesha kwamba ruqya ipo na ina dalili mbalimbali. Wadhanna annahu alfuraq, akawa na yaqini kwamba yeye anaondoka duniani. Wadhanna annahu alfiraq waltafat as-saqu bisaq, aya 29 mpaka 30. Waltafat as-saqu bisaq, kutana mguu na mguu, ila rabbika yawmaidhin almasaq, kwa Mola wako siku hiyo ndiyo machunga, mtu anapochungwa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huma saqa al-abdi hina tulafani fi akfani, asema hii aya hizi zimekuja kuzungumzia namna gani mwanadamu anavyofungwa fungwa na sanda miguu yake inapokuwa imekutana. Waltafat saqu bisaq, Kisha ila rabbika yaumaidhin almasaq, ni dalili ya kufungwa fungwa sanda kisha na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni maneno ya Said ibn Musayyib rahimahullah. Vile vile katika baadhi ya kuonesha kwamba mwanadamu masiru shaqi aljahid lilwahdaniyati llahi almukadhib biliqa'i la fala saddaqa wala salla, inatajwa kwenye aya 20 na 31 33, mwisho wa watu waovu wenye kukadhibisha kuhusu Allah na kukutana na Mwenyezi Mungu. Fala saddaqa wala salla, huyu mwenye kukadhibisha kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, fala saddaqa wala salla, bimaana hakuweza fala huwa amana birrasuli, hakumwamini Mwenyezi Mungu wala hakutoa sadaka wala salla wala hajasali, ay lam ya'mal, lam yu'min biqalbi wala ya'mal bibadani, la saddaqa wala salla. Falau amana birrasuli wal Qur'an, haja muamini mtume wala Qur'an, wala salla wala hajasali, walakin kadhaba wa tawalla, lakini alikadhibisha na akakataa akapanyongo. Thumma dhaba ila ahli yatamatta, kisha akawa anatembea kwa watu wake huku anajidai, anatembea huku anafanya maringo. Thumma dhaba ila ahlihi yatamatta, ikawa anatembea kwa watu wake kwa maringo, kwa kujiona. Hii imekuja nasema katika sababu ya kushuka hizi aya kwamba Amr bin Hisham Abi Jahl alimjia Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, thumma yadha, alikuwa anasikiza Qur'ani kisha anaondoka na anamuudhi Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu, kisha anaondoka na kwenda kwa watu wake, fakhuran mujaban bimartakaba min sharri, anasikiza Qur'ani kisha anamuudhi Mtume Mwenyezi Mungu kisha anaondoka kwa madaha. Aya zikashuka, fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhaba ila ahlihi yatamatta. Bali pia imekuja katika riwaya kwamba akhadha bi khanaqi Abi Jahl marratan wa huwa hazzahu wa huwa yaqul, Mtume Mungu alikuja akamshika Abu Jahl, akamshika akamtikisa, na huku akimwambia aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Faqala Abu Jahl atu'iduni ya Muhammad, yani unanitisha ya Muhammad, wallahi la tastatiu anta wala rabbuka shay'a, wewe huwezi wala Mola wako hamwezi kunifanya chochote, sio wewe hata Mola wako hamwezi kunifanya chochote. Na imekuja kwamba kana yuqal inna likulli ummatin fir'auna, kwamba kila umma una fir'auna, wa inna fir'auna hadhihi al-umma Abu Jahl, fir'auna wa umma huu ni Abu Jahl. Aya ya 36 mpaka 36 ambayo ni hikmatu min al-ba'thi wathawabi wal-inqab, hikma ya kufufuliwa na hikma ya malipo. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu ataachwa bure? Hivi anadhani mwanadamu ataachwa bure? Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, aya yote aliyoyafanya machafu. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Na hapa tunaangalia sura baina uwiano vile ilivyoanza na vile ilivyoishia. Imeanza kuzungumzia kiyama na inamalizia vile vile kuhusu kiyama. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu ataachwa bure? Aya 37 na 38 mpaka 39, al-khalqu al-awwal dalilu al-khalq ath-thani, aliyeumba mwanzo ukaishi duniani ndiye ambaye ni dalili ya wazi atakayekurejesha. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, hivi hukuwa tone la manii ambayo yenye kuchupa. Thumma kana alaqatan, kisha ikawa ni pande la damu. Fakhalaqa fasawa, akaliumba likakaa sawa sawa kabisa. Na uumbaji wa Mwenyezi Mungu kuwa sawa, utakuta mwanadamu hata aweje, utakuta viungo vyake vinafanana na umbile lake, vidole vyake vyafanana na sikio lake na pua yake. Hivyo Mwenyezi Mungu ndivyo aliumba mwanadamu. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjaini adh-dhakara wal untha, Mwenyezi Mungu akajalia katika kuumbwa huko, akajalia kuna mwanamme na mwanamke. Faja'ala minhu zawjaini adh-dhakara wal untha, akajalia kuna pea mbili, mwanamme na mwanamke. Aya ikamalizia alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, hivi hakuwa mwenye kufanya hivyo ndiye mwenye uwezo wa kufufua waliokufa. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, Hivi hakuwa ambaye mwenye kufanya hilo ana uwezo wa kufufua waliokufa? Aljawabu bala innahu ala dhalika laqadir, kwamba Allah subhanahu kwa hilo ni mwenye uwezo mkubwa. Kwa leo ukiziangalia hizi aya zinaonyesha ukubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia mwanzo Allah alipozungumzia kuhusu kufufuliwa mwanadamu alivyowapia na zilivyomalizikia zimemalizikia hivyo hivyo. Ndani yake kuna mambo mbalimbali ya kuonesha wahi, na suwari al-Makkia takriban zimebeba baadhi ya mihimili mikubwa. Muhimili wa mwanzo, sura za Makka mara nyingi zinazungumzia kuhusu kufufuliwa, lakini vile vile zinazungumzia kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio utakuta mpaka anaambiwa la tuharrik lisanaka litajala bina alaina jam'ahu wa qur'ana. Lakini vile vile katika muhimili mwingine mara nyingi suwar al-Makkia zinazungumzia Qur'an al-Karim, kwamba yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sio kwamba yatoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu. Hata kwamba usifanye nguvu ya kutaka kuhifadhi, tutakusomesha, tutakukea wazi. Ni dalili kwamba Qur'an yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo muhimili wa sura al-Makkia utaikuta tu wewe ukisoma unajua sura hii imeshuka Makka na wala bila hakuwa na shaka yote. Kwa leo hizi sura inaitwa suratu Al-Qiyama kama ambavyo imeweza kutajwa na wanazuoni mbalimbali, na imechukua matukio matano makubwa katika kuweza kuyataja kwa haraka haraka, matukio makubwa matano ambayo tumeweza kuyataja mwanzo wa kipindi. Na mimi naomba ndugu yangu mtazamaji nikukumbushe matukio matano ambayo yamebebwa na hii sura, Suratul Qiyama. Sura hii ambayo ni ya kipekee sana ukiangalia, pamoja kuna baadhi ya matukio yameweza kuingia katikati, lakini sura ambayo imebeba ujumbe mkubwa sana. Katika tukio la mwanzo kubwa, hii sura imekuja kuzungumzia haqiqatu nashatul ula, Mwenyezi Mungu vile alivyoumba mwanadamu mara ya mwanzo kabisa. Allah aliposema kwamba alam yakun nutfatan min mani yumna, vile ulivyoanzishwa. Na hapa zimeona aya zimeanza kuja kuzungumzia kizazi cha Adam, sio kuumbwa na mchanga kuanzia mwanzo. Imeanza kuja kuzungumzia tayari imekuwa ni mbegu. Sehemu ya pili kaja kuzungumzia matukio yale ya kiyama, kwamba fa idha bariqa albasaru wa khasafa alqamaru wa jumia ash-shamsu walqamar, matukio yale. Lakini tatu kaja kuzungumzia adabu za kupokea wahi, adabu za kukaa katika majazi za ilmu mbalimbali, utakuta imetajwa katika hii sura. Lakini vile vile jambo la nne ikazungumzia taarudhu li haqiqati al-maut allati la tukhti'u al-insan, ikazungumzia uhakika wa kifo. Kalla idha balaghat at-taraqi qila man raqi, kwamba ikifikia roho katika mishipa ya shingo ndo mtu anakufa, taulizwa nani ambaye ana uwezo wa kurejesha hii. Bali katika baadhi ya suwar Allah anasema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sisi tuko karibu zaidi kuliko nyinyi na huyu anayekufa, lakini hamtuoni. Sehemu ya tano ikazungumzia ashabi nufus, wale watu wenye nafsi, nafsi za aina tatu: nafsu almutmainna, nafsu lawama na nafsu al-ammara. An-nafsu al-ammaratu bisu, nafsi yenye kuamrisha maovu. Na tukasema kwamba nafsi alawama Mwenyezi Mungu ameikusanyisha, amefanya kuiapia, wakasema kwa sababu ya utukufu wake, inaishi na kujilaumu mpaka muumini anakufa. Mpaka wanasema kwamba humkuti muumini isipokuwa unamkuta muumini anajilaumu mara kwa mara. Ndugu yangu mtazamaji, tufikie tamati wa kipindi chetu biidhnillahi taala, na kufikia hapa ni fursa ya kuandalia kipindi kingine. Wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله قم وابتهل ويمن إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.